Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama mnavyojua wamedhihiri mashehe wengi siku hizi wanasoma huku na kule. Wengine nia yao ni nzuri, lakini wengine wanachukua fursa hizi za kuwepo kwa information katika online, kujaribu kutafuta kiki na umaarufu na kujaribu kuzungumzia madhehebu za wengine kwa lugha mbaya na kejeli na upotoshaji kama kawaida. Kama nilivyosema kwamba siasa yangu mimi si kujibizana na watu ambao nawajua kwamba wako chini ya mustawa na hawafahamu wanachokisoma, lakini nitachukua kauli zao ili nizieleze kwa wanaukumbi kwa ajili ya kuwafanya wao wawe ni ubao wa kufundishia wengine na kuwapelekea ujumbe kwamba hayo wanayoyasema si sahihi na ufahamu wao sio sahihi. Kwa mfano kuna bwana mmoja labda anaitwa Abubakar kutoka South Africa na wengine wengi hapa Tanzania ambao sipendi kutaja majina yao ili wasipate kiki na umaarufu kama wanavyoutafuta. Wamejaribu kuizungumzia riwaya hii na leo nitazungumzia riwaya moja tu, riwaya kwamba aimmatu ahlul bait ya'lamuna mata yamutun, kwamba maimamu wa ahlul bait wanajua lini watakufa, na wanaitumia riwaya ambayo imo katika Usulul Kafi, labda juzuu ya kwanza au kurasa 258 katika baadhi ya tabaa, au katika kitabu cha Al-Fusulul Muhimma lilhur al-Amili ukurasa 155, kwa kusema kwamba anna al-a'immata, wamesoma hii riwaya kwamba maimamu ya'lamuna mata yamutuna, wanajua lini watakapokufa au lini watakufa, wa annahum la yamutuna illa biikhtiyari minhum, na kwamba wao hawafi isipokuwa baada ya ikhtiyarihim, kuchagua kwao, kutaka kwao. Kwa hivyo wakaona kwamba labda hii ni kitu ambacho hakiingia akilini kutokana na mustawa wao wa ufahamu, na wakaanza kuzungumza mambo mengi ya kejeli, sitaki kuyarudia. Pia wamesoma katika kitabu cha Biharul Anwar mujallada 43 kurasa 364 kama ilivyo katika baadhi ya tabaa, hadithi inayosema lam yakun imamu illa mata maktulan au masmuman, kwamba maimamu wengi wao wengine wameuliwa na wengine wamepewa sumu. Hii riwaya iko katika Biharul Anwar. Sasa wanasema fa idha kana al-imam ya'lamu al-ghaib, kwa hiyo wanasema ikiwa imam anajua ghaibi kama mnavyosema nyinyi Shia, kama alivyotaja hayo imamu wenu Al-Kulaini wal Hurr al-Amili, na huyu al-Hurr al-Amili, fasayalamu ma yuqaddamu lahu min ta'amin wa sharabin, atakuwa lazima ajue yale aliyopelekewa, ikiwa ni chakula, ikiwa ni kinywaji. Fa in kana masmuman alima ma fihi min sammi wa tajannabuhu, ikiwa ni sumu hicho alichopewa atakuwa akijue ili ajiepushe. Fa in lam yatajannabuhu, ikiwa hakujiepusha, mata muntahira, atakuwa amekufa kama kwamba amejiua yeye mwenyewe. Liannahu ya'lamu anna at'ama masmum, kwa sababu si anajua kwamba chakula kimetiwa sumu. Fayakunu qatilan li nafsihi, kwa hivyo atakuwa yeye amejiua mwenyewe. Wakad akhbara an-nabii, wakati mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, anna qatil nafsahu, kwamba aliyejiua nafsi yake finnar, atakuwa motoni. Kisha wanauliza fahal yardha shia hadha lilaimma, je, mashia wanaridhika juu ya haya kuambiwa maimamu wao kwamba wamejiua wenyewe kwa sababu wanajua yale ambayo wameyatenda? Haya ndiyo mambo ambayo kwa ufupi yanajirudia rudia kila wakati. Sasa unapoona watu wanarudia rudia swala hili kila wakati na linajibiwa kila wakati, basi ujue kwamba nia yao sio kuelimishana, nia yao sio kutafuta elimu, bali nia yao ni kufanya kejeli. Na watu ambao wanafanya kejeli, kushambulia madhehebu mengine kwa propaganda za kupotosha, watu hawa hawafai kujibiwa. Mimi nawashangaa mashia wengine ambao wanapoteza wakati kuwajibu watu kama hawa, wakati ilikuwa wapoteza wakati wao kufundisha juu ya riwaya hizi zinakusudia nini, ili wasije wakapata fursa tena ya kuja kuzungumzia au kuchafua maarifa ambayo yametumika katika riwaya hizi. Naam. Kwa hivyo hii ni shubha ambayo wanaitoa kila wakati. Naam. Kwa hivyo jawabu ya kwanza kwamba Shia wanapoamini kwamba imamu wao wanajua lini wakati gani wanakufa, kwa sababu lianna Allah Ta'ala akhbarahum bidhalik, jawabu liko wazi kwa Mwenyezi Mungu amewaambia hivyo na amewapa ishara ya jambo hilo. Kwa hivyo wanajua kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba wanajua wao kwenye elimu zao kwamba mustakili. Hapana, imma mubasharatan, au Mwenyezi Mungu amewaambia hayo moja kwa moja, au biwasitati nabii, au kupitia kwa mtume. Hivi ndivyo tunavyoamini kama ilivyoelezwa hayo katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Ambavyo vinaunga mkono swala hili. Katika kitabu cha Al-Mustadrak as-Sahihain cha Imamu Al-Hakim na riwaya kwa sanadi ya Zaid bin Aslam anna Aba Sinan ad-Dawli, kwamba huyu Aba Sinan ad-Dawli hadathahu, alimhadithia yeye, alimhadithia huyo Zaid bin Aslam annahu aada Ali, kwamba alikwenda kumzuru Imamu Ali, alimtembelea Ali fi shakwa lahu ashkaha, alipokuwa ni mgonjwa. Qala faqultu lahu, nikamwambia Imamu Ali, lakad takhawwafna alayka ya amir almu'minin fi shakwaka hadhihi, tumehofia maisha yako ewe amir almu'minina kutokana na ugonjwa huu ulionao. Faqala lakini wallahi ma takhawwaftu ala nafsi minhu, Imamu Ali akasema lakini mimi sina hofu yoyote kwa nafsi yangu, lianni sami'tu rasulallahi, kwa sababu nimemsikia Mtume as-sadiq al-masduq, ambaye ni msema kweli kupita wasema kweli wote. Yaqul, ananiambia, la innaka satudrabu darbatan hahuna wa darbatan hahuna, wewe utapigwa kwa upanga hapa na pale. Kwa hivyo Imamu Ali anapewa taarifa na Mtume kwamba atakufa kwa kuuliwa, sio kwa kuumwa. Kwa hivyo ina maana alikuwa na maarifa juu ya kifo chake. Wa ashara ila sadghaihi, akaonyesha kichwa chake. Fayasilu damaha, damu yako itatoka, hatta takhtadhibu lihiyataka, mpaka ndevu zako zote zitaroa kwa damu. Wayakunu sahibuha ashqaha, na huyo atakayekuwa wewe atakuwa ni muovu wao zaidi wakati huo. Kama kana aqiru naqata ashqa Thamud, kama alivyokuwa yule mchinja ngamia wa Bani Thamud, ngamia wa Nabii Saleh. Sasa riwaya hii iko katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa ikimueleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akimpa taarifa Imamu Ali juu ya wakati wa kifo chake kwamba atauliwa na atapigwa upanga. Kwa hivyo alikuwa na maarifa juu ya kifo chake na kwamba alikuwa hana mashaka juu ya kuumwa kwake, na alijua kwamba hatakufa kwa ugonjwa ule. Kwa hivyo mnapoona riwaya hizi katika vitabu vya Kishia mnabidi akili za kuambiwa mchanganye na zenu, manake muende mfanye research, mfanye bahth, muone yaliyosema katika vitabu vyenu. Lakini mkiwa na ususuavu wa nafsi kama mnavyofanya, mtakuwa hamuwezi kufundisha watu katika madarasa haya. Mtakuwa kazi yenu nyinyi ni kufanya kejeli tu. Kwa hivyo kitabu chenu cha Al-Mustadrak as-Sahihain juzuu ya 3 kurasa wa 122 kinazungumzia kisa cha Mtume kumpa taarifa Imam Ali juu ya kifo chake. Na hivi ndivyo tunavyosema kwamba maimamu wanapewa taarifa, wakipewa taarifa ndio wanakuwa wanajua. Kwa hivyo kujua baada ya kupewa taarifa haiwezekani ikawa ni ukafiri, haiwezekani kwamba ndio tena washafanywa kwamba ni waongo. Hapana, wamepewa taarifa na Mwenyezi Mungu, ama kwa njia za ndoto au kwa njia za ilhamu, ama wamepewa taarifa hizo na mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama ilivyo katika riwaya hii ya Imam al-Hakim. Na yeye Imam Hakim kasema hadithun sahihi ala sharti al-Bukhari, hadithi hii ni sahihi kwa mujibu wa sharti za Imamu al-Bukhari, walam yukharrijahu, na hawakuitoa katika sahihi Muslim, sahihi Bukhari, lakini hadithi hii ni sahihi. Sasa hii ni nukta ya kwanza ambayo wanaotafuta ukweli na haki wanafaa wazingatie. Inshallah tunaendelea. Naam, kwa hivyo kutokana na riwaya hii ambayo tumeisoma katika Usulul Kafi na riwaya hii ambayo tumeisoma katika Al-Mustadrak as-Sahihain kuonesha elimu ya imamu juu ya mauti, vifo vyao, haina mashaka kwa sababu inatokana na wahi ambao alipewa Imamu Ali au maimamu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na zile habari ambazo wamezirithi kutokana na mababu zao Ahlul Bait alayhimus salam, baada ya kupewa habari hizo na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye na yeye alipewa habari hizo na Jibril, na ambaye Jibril alipata habari hizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo masdari, chanzo cha elimu ikiwa ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu ambaye atapinga isipokuwa ambaye ni mnafiki au mtu ambaye ana chuki zake binafsi za kimadhehebi, ambazo chuki za madhehebu hazina nafasi katika ulimwengu wa hakika na ulimwengu wa elimu. Wa bihadha yatabayyana anna ilma al-a'imma, kwamba inabainika kutokana na riwaya hizi kwamba elimu ya maimamu biwakti wafatihim la ishkala fihi, kujua wakati wa vifo vyao hakuna ishkala. Naam, wala haipingani na kwamba wao watakuwa wanajua ilmu al-ghaibi au vipi. Naam. Kwa hivyo ghaibu ambayo waliambiwa wao na Mwenyezi Mungu au na mtume inakuwa si ghaibu tena, kwa sababu wamepata elimu hiyo katika vyanzo ambavyo vya kuaminika. Naam, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura Al-Jinn kwamba alimul ghaibi wa shahada, alimul ghaibi la yudhiru ala ghaibi ahada, hamdhihirishi ghaibu yake mtu yoyote, illa man irtada min rasulin, isipokuwa wale mitume wake ambao wamewaridhia. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni miongoni mwa watu ambao waliridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Alipewa baadhi ya ghaibu, elimu ya ghaibu, na yeye akachagua kuambia mambo hayo watu wake wa karibu na baadhi ya masahaba ambao aliwaambia elimu hizi. Kwa mfano Al-Hudhaifa ibn al-Yamani alikuwa ni msiri wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallama, na akapewa majina ya munafiqin ambao ni ilmu al-ghaib. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yana uhakika katika masadiri za Kiislamu, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawawezi kutambua ukweli huu, na ndio maana yake mnawaona katika kumbi tofauti na ususuwavu wao wa nafsi, wakimangamanga huku na kule, wakidhani kwamba wanaisaidia elimu, kumbe wanajianika wenyewe kwa ujinga wao. Na ndio manake si rahisi sisi kuwapa fursa ya kujadiliana na wao, kwa sababu huwezi kujadiliana na mjinga, bali utatumia ujinga wake kwa ajili ya kumfanya awe ni ubao wa kufundishia wengine. Na itikadi hii haipingani na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi ardhi ambayo itafia, kama ilivyo katika Quran surati Luqman aya ya 31. Naam, aya 34, samahani. Naam. Kwa hivyo ukisoma aya hiyo utajikuta kwamba unadhani inapingana hizo riwaya, lakini riwaya hazisemi kwamba wao wanajua moja kwa moja elimu yao, bali elimu yao ni tegemezi, elimu ambayo walipewa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu lianna al-ayata al-mubarakatin, kwa sababu hiyo aya tukufu nafat al-ilmu bil makan, imekataa elimu ya kujua wapi itafia nafsi hiyo. Walam tanfi al-ilmu biwaqti al-wafat, haikukataa elimu ya kujua wakati wa kufa. Fa innaha mahmulatun ala al-ilm la at-ta'lim. Naam. Kwa hivyo inachukuliwa juu ya ilmu, sio at-ta'lim. Ta'lim, maimamu wamepata ta'lim kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu hawakuwa na elimu hiyo, bali walipewa, walijuzwa, walipewa habari hizo. Lakini pamoja na maelezo yote haya, wanafiki hawatatuelewa. Naam, kwa sababu nia yao ni kuendelea kufanya fitna na kutafuta umaarufu kwa kuzungumza na Mashia. Naam. Fa innahu la ishkala fi anna almu'min yumkin an ya'lam biwaqti wafatihi, hakuna ishkal mu'min kujua wakati wa kifo chake au makani mauti au sehemu ya mauti yake, biwasita, ikiwa kutakuwa na wasatu nabii, kwa mtume kampa habari hiyo. Na kwa mfano mtume alimpa habari Ammar bin Yasir kwamba atauliwa na kipote kibaya, naona, na akafa katika vita vya Siffin, au biwasitati al-imam au ghairi dhalika ka ru'ya sadika mathala, au kwa wasita, kutokana na wasita wa imam au ndoto ambayo ni ya kweli. Haya ni mambo ambayo yanaeleweka katika bahari, katika uwanja wa elimu. Na kutokana na haya tuliyosema kwamba imamu wanajua, lakini kwa njia ya wahi kupewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hizo habari, inakuwa muradi wa maneno, muradi wa riwaya ya Sheikh Al-Kulaini katika Al-Kafi kwamba anna Allah ta'ala biwasita nabiyihi atlaa a'immata ahli al-bait ala waqti mautihim, kwamba Mtume kwa kutumia njia ya mtume wake, kwamba Mwenyezi Mungu kwa kutumia njia ya mtume wake aliwapa habari maimamu wa Ahlul Bait wakati wa vifo vyao. Kwa hivyo jambo hili halipingani na tauhid wala haliwafanyi maimamu kuwa ni waungu, isipokuwa katika akili za mawahabi na masalafi ambazo kama mnavyojua ni akili finyu, ni akili ambazo haziwezi hata kutetea madhehebu zao wala kufundisha madhehebu zao, lakini wana ususuwavu wa nafsi kuja kupotosha riwaya katika vitabu vya madhehebu ya watu wengine kwa ajili ya kutafuta umaarufu, waambiwe kwamba na wao wana elimu ya madhehebu nyingine. Kwa mfano, ka ikhbarihi amira almu'minin wal imam al-Husayn bima yajri alayhima. Kwa mfano, mtume alimwambia amir almu'minin na akamwambia Imam Hussein yale atakayotokea yote katika maisha yao, wa bizamani katlihima, na katika zama za kuuliwa kwao. Mtume silimwambia Imam Hussein katika riwaya za Kishia na Kisuni kwamba atauliwa Karbala, na mpaka Jibril akaja na udongo wa Karbala kumuonesha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaposema kwamba akili zenu ni finyu nyinyi mawahabi na masalafi, ni kwa sababu mnashindwa hata kutafakari riwaya ambazo ni sahihi, zimo katika vitabu vyenu. Nitaweka riwaya hiyo inshallah ya Mtume kumpa habari Imam Hussein baada ya Mtume kupewa habari na Jibril alayhi salam, riwaya ambazo mnazisoma kila siku, lakini kwa sababu mna ususuwavu wa nafsi hamuelewi mnachokisoma, ndio tatizo hilo linakuja. Naam, naam. Ndio maana yake ukisoma katika riwaya za Ahlus Sunna wal Jamaa Kwa mfano katika kitabu cha Imamu Ahmad bin Hanbal, riwaya hii ambayo ni maarufu, anasema hadathani Abdullah bin Sa'id an abihi an Aisha au Umm Salama qala Waqi' shakka wa huwa yani Abdullah bin Sa'id anna an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala li ahadihima. Riwaya inasema kwamba ama mtume alimwambia Aisha au alimwambia Umm Salama, laqad dakhala alayya albayt. Riwaya nadhani ya Umm Salama ndio ambayo ni sahihi. Anasema ameingia leo katika nyumba yangu malakun, malaika, lam yadkhulu alayya qablaha, hajaingiapo kuingia katika nyumba yangu kabla ya hapo. Faqala li, akanambia inna ibnaka hadha Husainun, kwa mtoto wako huyu Husainin maqtulun, atauliwa. Wa in shi'ta araituka min turbatil ardi allati yuqtalu biha, ukipenda nitakuonesha ardhi na nchi gani atauliwa. Qala fa akhraja turbatan hamra, akasema Jibril yule malaika akatoa udongo wa ile ardhi ambayo Imam Hussein atauliwa. Kwa hivyo kuonesha kwamba maimamu walikuwa wanajua, lakini bi ikhbari min alwahyi, kwa habari za wahi, sio kwamba walijua moja kwa moja kwa elimu zao wenyewe kwa wenyewe. Hakuna mtu ambaye anasema hivyo. Sasa tatizo ni kwamba kutokufahamu mashekhe hawa wa kisalafi mimi nawaita mashekhe wa fitna na vijogoo vya akhir zaman, nawika kabla ya wakati. Naam, ukisoma katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal hadithi nambari 26524 utakutana na riwaya hii na vitabu vingine vingi tu. Kwa mfano Musnad li Shuaib, Al-Musnad li Shuaib, hadithi hii ina nambari 26524. Naam, naam. Kwa hivyo riwaya ziko nyingi zinazungumzia hayo. Hata tukiangalia riwaya ya 15111 iliyoko katika ukurasa 217 wa kitabu cha Majma'u Zawaid wa Manba' al-Fawaid cha Imam Nuruddin Ali bin Abi Bakar bin Suleiman al-Haythami al-Masri, ameandika riwaya hii an Anas bin Malik anna malakul Qatar, malaika wa mvua huyu, stadhana rabbahu, alimwomba ruhusa Mola wake an yati nabii, kumtembelea mtume, faadhna lahu, akampa ruhusa. Faqala li Ummi Salama, akamwambia Ummu Salama, imliki alaina albaba la yadkhul alaina ahad. Mtume akamwambia Ummu Salama, uzuie mlango asiingie yoyote, alikwenda kupumzika. Qala wajaa al-Husayn, akaja Husayn liyadkhula famana'atuhu, ili aingie. Ummu Salama akamzuia. Fawathaba fadakhala, lakini Imam Husayn akaingia kwa njia nyingine. Fadakhala faja'ala yaqudu ala dhahri nabii, akakaa kwenye mgongo wa mtume, wa ala minkibaihi, na kwenye mabega yake, wa ala atiqihi, na kwenye shingo yake. Qala faqala almalaku linnabii, yule malaika akamwambia mtume, atuhibbu, unampenda huyu? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala inna ummataka sataktuluhu, hakika umma wako utamuua. Wa in shi'ta araituka almakana alladhi yuqtalu bihi, ukipenda nitakujulisha sehemu ambayo atauliwa. Fadharaba biyadihi fajaa bitinatin hamra, akapeleka mkono wake akaja na udongo mwekundu. Akhadhatha Ummu Salama, udongo huo akauchukua Ummu Salama. Fasarratha fi khimariha, akaufunga kwenye kitambaa chake. Qala Thabitun balaghana annaha Karbala, akasema Thabiti, imetofikia kwamba udongo huo ulikuwa ni udongo wa Karbala. Kwa hivyo kwa riwaya hii Mtume alimjulisha Imam Hussein kwamba atakufa katika ardhi ya Iraq na katika sehemu ambayo inaitwa Karbala. Na riwaya hii ni riwaya sahihi na riwaya nyingine inshallah tutazisoma. Kwa hivyo kujua kwa maimamu habari za kufa kwao na masaibu ambayo yatawafika haitokani na elimu yao ya ghaibu. Hapana, elimu hiyo walipewa na Mwenyezi Mungu, ama kwa njia ya mtume au kwa njia ya ilham, kama tutakavyokuwa kuona katika riwaya nyingi tu katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa na katika vitabu vya Kishia. Lakini kama tulivyosema, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki siku zote huwa hawana elimu wala hawatambui. Naam. Ama katika riwaya ya 15112 iliyoko katika kitabu hiki cha Majma'u Zawaid cha Imam Al-Haythami Al-Masri, kuna riwaya nyingine inasema wa an Nujay al-Hadrami annahu sara ma Ali. Huyu Nujay bin Hadrami alikuwa pamoja na Imam Ali katika safari yake alipokwenda Iraq na Siffin, wa kana sahib bitharatihi falamma hadha Ninawa, alipofika katika sehemu ambayo inaitwa Ninawa ambayo ni karibu na Karbala, wa huwa muntalaka ila Siffin, wakati anakwenda katika viwanja vya Siffin, fanada Ali, Ali alipaza sauti yake kwa kusema isbir aba Abdillah, vumilia ewe Aba Abdillah.
Yake anamwambia mwanawe Hussein, vumilia ewe Aba Abdillah, isbir Aba Abdillah bishatti al-Furat, vumilia masaibu yatakayokupata katika ukingo wa mto wa Al-Furat, kuonesha kwamba Imam Ali hizi habari alikwisha kuzipata kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallama, lakini wanafiki hawaelewi kwamba Ali alikuwa hajui elimu ya ghaib, yote alikuwa anayajua, aliambiwa au alielimishwa na mtukufu Mtume. Qultu wa ma dhaka, huyu Nujai bin al-Hadrami akamuuliza Imam Ali, kitu gani hiki unachokisemea wewe kila wakati? Vumilia, vumilia, maana yake nini? Qala dakhaltu ala an-nabi, asema siku moja niliingia kwa Mtume. Imam Ali anamhadithia yule Nujai ibn Hadrami, dhata yaumin, siku moja, wa idha ainahu tadrifani, ikawa macho yake yanatokwa na machozi. Qultu ya nabiy Allah, nikamwambia ewe Mtume, aghdhabaka ahadun, kuna mtu yoyote ambaye amekukasiriki, amekupa hasira? Ma shanu ainaika tafidhani, mbona macho yako yanabubujika machozi? Qala bal qama min indi Jibrilun alayhi salam, akamwambia bali sasa hivi ameingia Jibril alayhi salam hapa kwangu kabla ya wewe kuingia. Fahaddathani, akanihadithia anna al-Husayn yuqtalu bi shatti al-Furat, kwamba Hussein atauliwa kwenye ukingo wa mto al-Furat, yani Iraq. Yani Mtume anazungumzia tukio ambalo litatokea katika Iraq, kuonesha kwamba elimu ya kifo cha Imamu Hussein katika mto Furat ilikuwa imezagaa na Imamu mwenyewe alikuwa anaijua. Kwa hivyo ukisema kwamba Imamu anajua wapi atakufa sio kwamba anajua yeye mwenyewe, ameambiwa swala hilo na ameambiwa na Mtume ambaye ni Sadiq al-Masduq. Qala faqala hal laka ila an ashummuka min turbatihi, Jibril akanambia, je, ni kuonyesha udongo wake ili uweze kuunusa? Qultu na'am, akamwambia ndiyo. Famadda yadahu, akanyosha mkono wake. Faqabadha qabdatan min turabin, akaleta gao la udongo huo. Faataniha, akanipa. Falam amlik ainaya anfadhata, macho yangu hakuweza kuvumilia na yakawa yanabubujika machozi. Kwa hivyo nitaweka riwaya hizi kwa baadhi ya watu ambayo mioyo yao ni migumu na wana ususuwavu wa nafsi, pamoja na kwamba riwaya hizi wanazisoma mchana na usiku kwamba habari hizi zilikuwa zimezagaa na habari nyingine ambazo hatuzijui maimamu walikuwa wakizijua kwa sababu waliambiwa na babu yao, waliambiwa na baba zao kama Imamu Ali, Imamu Hasan, Imamu Hussein. Kwa hivyo walikuwa wanajua habari hizi kwa hivyo kujua kwao lini watakufa na kwamba walikuwa wakichagua kwa kuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu ni sawa na ndivyo ilivyo. Tutakuja kueleza hapa kisa cha Nabii Musa alayhi salam kama kilivyoelezwa katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa, namna gani alimpiga ngumi malaika wa mauti kwa sababu alikuwa hataki kufa. Sasa swala hili mtakuja kutuambia kwa nini litendeke na kwa nini Mtume Mwenyezi Mungu afanye jambo hilo. Lakini tukizungumzia kwamba maimamu walikufa kwa ikhtiari yao, kwa ridhaa zao, kwa ajili ya kuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu, mnasema kwamba wanafanywa kwamba ni waungu, wakati ni swala jepesi tu kueleweka. Ama katika riwaya ya nambari 15113 inasema, wa an Aisha au Ummu Salama anna an-nabii qala li ihdahuma, kwamba Mtume alimwambia mmoja wao, laqad dakhala alayya albayta malakun lam yadkhuluhu alayya qablaha, aliingia malaika leo ambaye hajaingia kabla hapo. Inaonekana Jibril aliingia, malaika mwingine aliingia, na katika riwaya nyingine malaika wa mvua aliingia. Kwa hivyo habari hizi zilikuwa zimeletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna ibnaka hadha al-Husayn maqtulun, mtoto wako huyo Husayn atauliwa. Wa in shi'ta araituka min turbati al-ardh allati yuqtalu biha, ukipenda nitakuonesha sehemu ambayo atauliwa, ardhi ambayo atauliwa. Fa akhraja turbatan hamra, akamtolea udongo mwekundu. Rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih. Naam, ametokea Imam Ahmad na rijalu wa hadithi hii wote ni sahihi. Nitasoma riwaya ya mwisho ili nisifanye mdahalo huu kuwa ni mrefu zaidi. Ni riwaya nambari 15114. Wa ana Aisha qala dakhala al-Husayn ibn Ali, Mtume aliingia radhiallahu anhuma ala Rasulillah, kwa Mtume, huwa yuha ilayhi, wakati anateremshwa wahi, fanaza ala Rasulillah wa huwa munkabba wa huwa ala dhahrihi, Mtume akaamka akawa Husayn yuko juu ya mabega yake. Faqala Jibril Rasulillah, Jibril akamwambia Mtume, atuhibbuhu ya Muhammad, unampenda huyu e Muhammad? Qala ya Jibril wa ma li la uhibbuhu, akamwambia ewe Jibril, kwa nini nisimpende? Qala fa inna ummataka sataktuluhu min ba'dik, hakika umati wako utamuua Baada ya wewe kuondoka. Famadda Jibril alayhi salam yadahu faatahu biturbatin bayda, akanyosha mkono wake Jibril akamletea udongo mweupe. Faqala fi hadhihi al-ardi yuqtalu ibnaka hadha wasmuha Tuf, katika ardhi hii mtoto wako huyo atauliwa na jina lake ni Tuf, na ardhi ya Tuf manake ni ardhi ya Karbala. Falamma dhahaba Jibril min indi Rasulillahi kharaja Rasulullah waltazamahu fi yadahu yabki, fi yadihi yabki. Alipoamka Mtume, alipoondoka Jibril, Mtume akamkamata Imam Hussein akawa analia. Faqala ya Aisha inna Jibril akhbarani, akamwambia ewe Aisha, Jibril ameniambia anna ibni Hussein maktulun fi ardhi Tuf, kwamba mtoto wangu Hussein atauliwa katika ardhi ya Tuf, yani Karbala. Wa anna ummati satuftanu ba'di, na umati wangu utatiwa katika mtihani na misukosuko baada yangu mimi. Riwaya hiyo ni ndefu na nitaiweka hapo na kila mtu ataisoma na mtaangalia hapo. Imam al-Haythami anasema sanadi yake ni sahihi. Kwa hivyo nikutakieni kila la kheri, lakini kama alivyosema Qur'ani, wa innal munafiqina walakinnal munafiqina la yafqahun, pamoja na hayo yote wanafiki hawawezi kuelewa, hawawezi kufahamu kwa sababu ya yale fi qulubihim maradhun, katika nyoyo zao mna maradhi. Kwa hivyo inaposema kwamba al-immatu ya'lamuna mata yamutun, lini wanakufa, ndiyo wanajua kwa sababu wameambiwa na Mwenyezi Mungu kwa ilhamu au kwa njia ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama tulivyoona katika riwaya hizi zilizoma katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa na katika vitabu vya Kishia kama tulivyoeleza hapo. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazili shukru. Assalamu alaikum. Tunaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.